Mtazamaji, mambo yameweza kuchemuka hapa nchini kutokana na utawala wake Rais William Samoei Ruto pamoja na msaidizi wake Rigathi Gachagua tangia walipoweza kuingia mamlakani. Investors, ama ukipenda kwa lugha ya Kiswahili wawekezaji kutoka nchi ya Marekani, nikimaanisha USA, wawekezaji kutoka China, wawekezaji kutoka India pamoja na mataifa makubwa duniani wameweza kuhama hapa nchini kwa kile ambacho wanasema kwamba ni uongozi mbovu wake Zakayo pamoja na siasa ambazo haziishi, kitu ambacho kimefanya biashara zao kutopata soko. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Kile ambacho nakuomba tafadhali, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, chukua sekunde nyingine uweze kubonyeza kengele, kwani ukishabonyeza kengele utakuwa umejiandikia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kujinyakulia habari zetu pindi tu tunapozi upload. Karibu tuweze kusonga mbele. Mtazamaji, tangia utawala wake Rais William Samoei Ruto ulipoweza kuingia mamlakani, sio Wakenya pekee ambao wanalia kwamba gharama ya maisha imeweza kupanda. Sio Wakenya pekee ambao wanalia kwamba ushuru umeweza kupanda. Sio Wakenya pekee ambao wanalia kwamba bei ya unga haijaweza kushukishwa. Nilipokuwa napekua pekua kwenye mitandao ya kijamii, nimeweza kupatana na habari ambazo ningependa tuweze kushare pamoja na kisha tuweze kupata maoni kutoka kwa sisi sote, tuweze kusemezana. Zaidi ya wawekezaji 100 waliweza kuhama Kenya kutoka nchi ya Marekani, waliweza kuhama kutoka hapa nchini Kenya mnamo mwaka 2022. Mwaka huu mwaka 2023 zaidi ya wawekezaji pia 100 wanatazamiwa kuweza kuhama hapa nchini. Kumbuka kwamba wawekezaji ni watu ambao wamekuja hapa nchini, wameweza kufungua biashara zao kubwa kubwa, wameweza kufungua makampuni. Hivyo basi hizo kampuni zinaenda kufungwa, na hizo kampuni unakuta kwamba zilikuwa zimepeana ajira kuelekea kwa Wakenya. Hivyo wale Wakenya ambao walikuwa wamepewa ajira wanaenda kubaki jobless, ama ukipenda wanaenda kusalia bila kazi. Ni kwa sababu gani hawa investors wanataka kufunga kazi yao? Wanasema kwamba ni kutokana na ushuru mkubwa ambao Rais William Samoei Ruto anawatoza. Jinsi ambavyo unaangalia hapo, mpenzi mtazamaji, habari hizo ziliweza kutolewa jinsi ambavyo tunataka kuziangalia, mpenzi mtazamaji. A new global report revealed that approximately 100 millionaire investors relocated out of Kenya in 2022 over political tension and a high taxation rate. Henley Private Wealth Migration, a report 2023 published on Tuesday, June 13th, detailed that wealth individuals flew out of Kenya searching for countries with fewer taxation rates. This signaled the ripple effect caused by President William Samoei Ruto administration keen on raising taxes to collect more revenues. The report further indicated that 100 millionaires were also set to leave the country in 2023, pointing out that investors are worried about Kenya's current state of affairs. Umeona mtazamaji, watu wanazidi kuhama hapa nchini, wawekezaji wanazidi kugura taifa la Kenya kwa kile ambacho wanasema kwamba ni ushuru mkubwa ambao wanatozwa. Umeona mtazamaji, unajua hata wewe uweze kufungua kampuni, tuseme for example ni nchi za nje, ukute kwamba katika taifa ambalo unaenda kufungua biashara halikupei security ya kuweza kufanya kazi. Security ni gani? Maandamano unakuta yapo, kipindi ambapo maandamano yapo, unajua unafunga, unaweza hofia kwamba biashara zako zitaweza kufanya nini, zitaweza kuibiwa, ama bidhaa zitaweza kuibiwa. Vile vile taxes, unajua sisi sote kipindi ambapo tumefungua business tunataka faida. Hebu niambie sasa, umeweza kufungua biashara Kipindi badala ya kuweza kuunda faida unaunda losses. Umeona mtazamaji? Unakuta kile kidogo ambacho unapata at the end of the month, unapata nini? Unafanya nini? Unalipa taxes, unabaki bure. Kuna wale wafanyakazi ambao umeweza kupea kazi, unakuta hakuna pesa za kuwalipa. Unaona mtazamaji, kitu ambacho kimeweza kuwafanya wawekezaji hao kuweza kuhama hapa nchini kuelekea taifa lingine ambalo wanaona kwamba linalo usalama pamoja na taxes ziko chini, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawekeza kule. Habari hizi zinajitokeza kipindi ambapo wiki iliyopita Rais wa Marekani Bwana Joe Biden aliweza kumwagiza Rais William Samoei Ruto kuweza kulegeza kamba kwa wale wawekezaji wao kutoka nchi yao ya Marekani ambao wapo hapa nchini kuweza kufungua biashara. Umeona mtazamaji? Hivyo basi, na sasa hivi kipindi ambapo bajeti ya mwaka 2023/24 ilikuwa inasomwa, wabunge wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kususia kusikiliza bajeti hiyo na wakaweza kuondoka kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba bajeti inawanyanyasa Wakenya. Umeona mtazamaji? So baada ya wawekezaji hawa kuweza kuhama Kenya, Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii. Nikiweza kuangalia maoni moja peke yake mtazamaji, Sami Mundati aliweza kusema kwamba with both the raised and the newly introduced taxes, the prices of commodities are expected to escalate to the rooftop. This will drive the cost of living up. Hence life will be unmanageable. Kenyans will sleep hungry. Kids will stop going to schools. Investors will take flight. Kenyans will lose jobs. The list is endless. Interventions are the key at this point. Anasema kwamba kulingana na bei za bidhaa ambazo zimeweza kuongezwa hapa nchini, ushuru umeweza kupandishwa na pamoja na ushuru mpya ambao umeweza kukaa introduced, maisha yanaenda kuwa magumu hapa nchini, kitu ambacho kitawafanya Wakenya kuweza kulala njaa, mtazamaji, watoto kuacha kwenda shule kwa sababu unajua huwezi ukalala njaa alafu uende shule mtazamaji. Tena tuweze kuambiana tu ukweli, huwezi ukaenda shule kama mzazi hana kazi. Umeona, kupata kazi ndio unapata pesa ambazo unalipia mtoto wako karo. Hivyo basi anasema kwamba investors will take flight from Kenya, yaani investors watahama kutoka Kenya mtazamaji. Umeona, usije ukashangaa ni venye penye nakaa ni karibu na kwa barabara, so governor anapita hapa karibu. Alafu akaanza kusema kwamba Wakenya wataenda kupoteza ajira. Umeona mtazamaji, kipindi ambapo hao investors wanatoka hapa nchini, kuna wale ambao walikuwa wameajiriwa kwenye makampuni yao, ishara kwamba wataenda kubaki jobless. Ni kipi ambacho kitafuata kutoka hapo? Kipi ambacho kitafuata? Si ni wizi. Hivyo basi ni wakati ambapo sasa serikali inapaswa kuweza kuangalia na kuweza kufanya maisha yawe manageable, wasije waka raise taxes kwenda juu, wasije wakaongeza bei za bidhaa pamoja na kazi ziweze kupatikana kwa vijana hapa nchini. Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa maoni yako. Je, wewe umeweza kuchukuliaje hili swala ambalo investors wameweza kuhama kutoka Kenya kwa kile ambacho wanasema kwamba ni ushuru mkubwa pamoja na ile environment wenye wanachapia kazi, bado Kenya bado siasa zake hazijaweza kukamilika. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription.